Mwenyewe. Odi. Mwenyewe. Oh, jamaa vipi? Mbona sielewi hapa?
Sasa ile juka enda.
Nashangaa kwani vipi hakuna mwenyewe
Ah, inaonekana hajafunga bado yuko.
mwangalia ama
Sasa sijui yuko wapi.
Mwenyewe.
Mwenyewe. Odi.
Dogo.
Njoo kidogo. Sana shangaa yuko wapi?
ndio hapo basi na wewe.
Habari zenu?
Poa sana.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Karibu mkae. Karibuni vipi?
Sasa bwana, sisi tumekuja hapa kwako. Kuna sehemu kidogo nataka kwenda.
Wapi?
Lakini sasa sema njia ndo natukoroga kidogo.
Wapi huko?
Kuna mzee fulani anaitwa Mzee Mashamba.
Kuna shida gani?
Nafahamu.
Hakuna shida. Kuna shughuli fulani hivi ndio tunaenda huko.
Lakini
Kwema kabisa.
kuna shida gani labda?
Kuna shida yoyote.
Kiufupi hakuna shida kabisa kwa huyo mzee. Sema tu njia za kwenda huko sasa ndo natukoroga kiasi.
Sawa, basi haina shida. Tawaelekeza jinsi ya kufika huko. Twendeni.
Kwani mbali sana?
Si mbali tu, ni hapo.
Oh.
Nitawapa maelekezo, nitaenda. Sasa nitawapa maelekezo vizuri.
Aha.
Ile njia ambayo mmeachia mkaingia hivi, basi mmeiacha hapo hivi, muende direct na hiyo njia.
Aha.
Kuna kijiji fulani hapo kinaitwa Mapangani.
Mhm.
Fika hapo unapita kidogo, unateremka, kuna nyumba hapo kando kando ya barabara. Kando kando ya barabara kuna nyumba hapo. Kuna mama hapo alikuwa anafaa kuwaelekeza lakini alifariki. Kuna mtoto wake.
Mhm.
Yeye ndio atawapa maelekezo vizuri na kufika hapo mahali husika. Sasa mimi ningewapa maelekezo kamili, lakini kwa sababu vile ni mbali, huyo mama ndio atawapa maelekezo kamili mahali husika.
Aha.
Kwa hiyo mkifika hapo, yeye atawaambia kila kitu na atawaonyesha njia ya kufika hapo. Sawa sawa.
Hamna shida.
Shukrani bwana.
Sawa. Mwende salama.
Asante kwa
Usijali.
Karibuni tena.
Asante. Pamoja.
Mfike salama.
Asante bro.
Twendeni.
Lakini hawa vijana mbona wanaenda mbali? Kuna shida gani? Lakini utajua wenyewe. Kuna lango hapo.
Oh, mwenyewe? Ah, na amelala inamaanisha. Sikumsumbua huko.
Tumwamshe tu.
Mwenyewe?
Karibuni vijana.
Habari.
Salama. Karibuni, niwasaidieje?
Alex, mpange basi twenzetu.
Wewe mwambie tu.
Oh, samani bro. Tulikuwa tunaulizia kwa mzee Mashamba. Kwa sababu tumepita hapo lakini ndio tukachanganyikiwa sasa njia ndio hatuelewelewi yani. Sasa tusaidie tufike tu.
Kuna nini?
Eh?
Kuna nini?
Na tunafuta kitu tu yani hapo. Wewe tuelekeze tu au sio?
Kitu gani? Maana nyinyi vijana siku hizi hamueleweki nyinyi.
Bro, kwanza nikutoe hofu. Kuna shughuli ndio maana.
Tunaulizia hiyo njia yani tufike haraka yani. Kwa sababu tumechanganyikiwa hatuelewi yani. Hatuhitajika huko yani si watu muhimu.
Oh, hata kuna vijana watatu hivi wamekuja hapa wakaulizia hapo, ni wenzenu?
So
Ah, wapi?
Ah.
Ndio nilikuwa naenda huko huko.
Eh.
Oh.
Sawa.
Kwa hiyo basi tuonyeshe njia basi.
Sawa sawa.
Oya jamaa.
Oh.
Kiasi njoo hii hapa. Yule jamaa mnakumbuka amesema kulia.
Si ndio?
Ama wasemaje nyinyi?
Kama ni huku basi twendeni.
Hebu twendeni.
Oh, nitawasaidia.
Ah, basi poa.
Sikilizeni sasa. Naona njia mliyokujia. Mrudi hivi, alafu mshike njia ambayo mmeiacha ikienda hivi. Muende hivi, kuna kijiji fulani hapo kinaitwa Mabangali. Alafu kuna ukipita tu hivi mkono wa kulia kuna nyumba. Fika hapo mtaulizia hapo kuna dada fulani hapo. Mtamuulizia, yeye atawapa maelekezo vizuri kufika mahali husika. Si sawa sawa?
Sawa sawa.
Haya. Karibuni.
Poa baridi. Watushukize. Poa kinyama blaza.
Hapo poa.
Ah, shwari. Poa, tupande hivi chincha tushuke zetu.
Na huku kwa mashamba kwani kuna shughuli gani? Kuna watu wanaenda hivi. Halafu mbona ni vijana peke yake? Haya. Haya ni usu.
Odi. Mwenyewe. Mwenyewe.
Poa majamaa. Waishi mtu kweli hapa?
Na mimi nashangaa yani. Wenyewe. Oa jamaa. Hapa kuna mtu kweli? Mbona kama huyu jamaa ametuenjoy?
Mwenyewe. Sielewi.
Hebu gonga babu hapo.
Wa mwenyewe. Basi nikapo ni mtu hapo.
Ona. Ingieni tu tukamwangalieni huko kwenye shamba lake.
Ah, wapi babu, utajuaje kama ameenda kwa shamba?
Hapa kuna mtu hapa.
Labda kwenda huko.
Da. Sasa kutafanya nini?
Ndio nashindwa yani. Tumeita muda mrefu ujue sana. Wakuzi, gonga la mwisho mwanangu.
Mwenyewe.
Kwa wanangu.
Muda wote tunaita udemu kumbe kuko hapa ndani. Sidharau hizi.
Wanashangaa.
Mimi mwanzo nilikuwa nimejiuliza ndani. Nashangaa mnagonga mlango kwani hapa sio kwa mtu.
Oh, mbichi. Dharau hizi mwanangu.
Nyie ongeeni, nilikuwa mna shida gani?
Kuna msaada kweli hapa wanangu?
Kwa kweli hapa kuna msaada. Kwa jamaa, kwa vile metoka. Ulizeni tu, hakuna shida.
Ametoka ndio, lakini nadharau kama hizi mwanangu.
Nyie kama mna shida za kuongea ongeeni. Kama mna shida njia ndio hiyo.
Wasikia? Sasa tuna story ndefu hapa. Tunaulizia kwa mzee Mashamba ni wapi?
Kwa mzee Mashamba.
Ndio.
Ndio hapa hapa.
Shoni. Ndio hapa.
Ndio.
Unamuelewa huyu?
Mimi simuelewi.
Hata mimi sijamuelewa.
Tunavyojua kwa mzee Mashamba kuna shughuli. Lakini sasa nashangaa unasema ni hapa wakati sioni sufuria za ubwabwa.
Ndio nashangaa hata mimi.
Wewe.
Vipi wewe mbona tuko leo?
Mimi mnajua mmekuja hapa lakini mnanitilia kelele kabisa.
Kelele?
Sielewi yani. Kwa sababu venye mmekuja sielewi.
Sasa utuelewi kivipi?
Amuoni?
Wakuzi, huyu dembo atupandisha kibezi huyu. Ah. Hebu njoni kidogo tuongee.
Sawa, kuna shida.
Wewe jamaa, naona ule demu kama mpaniki. Sasa tunafanyaje? Tujishushe.
Sawa, ndio hapo.
Si ndio?
Ndio.
Ili atuelekeze. Ama mnasemaje?
Eh.
Fresh. Hivyo basi tufanye nini?
Poa.
Oh, sister. Sisi tunaomba utuelekeze njia kwa mzee Mashamba.
Oh. Kwa sasa ndio nimekuja na utaratibu hapa. Sema nina shida gani?
Sisi bwana sister, tunaomba tuelekeze njia kwa mzee Mashamba.
Oh, kwa mzee Mashamba.
Ndio.
Basi kama ni kwa mzee Mashamba, mmefika. Sema tu kuna msitu tu mdogo. Lakini sasa kitu ninachowaambia kwa mzee Mashamba, yani hapo nawaelekeza vizuri, mmefika. Mkienda yani hiyo njia ile mliokujia unaenda nayo, lakini usikate, hakuna kona yoyote ile. Yaani ni muende tu moja kwa moja, lakini tuseme tuko mbele kuna kisitu tu kidogo.
Au si?
Nyumba hiyo, nyumba ambayo mtaiona hapo juu hapo ndo kwa mzee Mashamba. Sijui mmenielewa?
Hamna shida wanangu.
Umeelewa?
Kwema.
Sasa kitu kidogo nilikuwa nashinda kutuambia. Wanangu, nimewaambia tukijishusha atatuelezea au dada. Twendeni mshamba tu kawaida, twendeni mwanangu.
Na vijana hivi walivyo, sidhani kama watafika kwenye safari yao, maana wamenidharau sana mpaka nimekasirika. Wacha tuone.
Mwenyewe?
Mwenyewe
Hapa kuna mwenyewe kweli hapa?
Hapo sasa. Mwenyewe yupo.
Mwenyewe tupo. Habari zenu?
Salama.
Samahani sister, tulikuwa tunaulizia kwa mzee Mashamba.
Oh, mzee Mashamba.
Ndiyo.
Sababu tumeulizia huko nyuma huko, tuelekeza hapa kwako sasa. Tafadhali tumekuona.
Sawa, naweza kuelekeza.
Itakuwa vizuri.
Mnaona njia mliokujia? Nyoosha moja kwa moja. Hakuna njia yoyote isipokuwa hiyo moja tu.
Yaani una maisha hiyo barabara.
Hiyo barabara hiyo. Lakini kuna tu msitu mdogo, msitu mdogo. Nyumba utakayoiona huko juu hapo ndo kwa mzee Mashamba.
Kama ni hivyo hakuna shida.
Basi poa.
Karibuni.
Asante. Oh, nini babu?
Babu muoga wewe.
Shangaa, si jasiri babu.
Wewe muoga wewe.
Wewe. Kama sielewi. Yule tumemwacha kule yule dada.
Ndio yule.
Sasa pale afikaje pale?
Unashangaa yani.
Ni mauzauza ama ndio nini?
Sielewi. Hivi ndio yule ama tumechanganyikiwa sisi?
Kwa macho yangu yale yule yule. Yule madam yule yule. Wewe. Ndio yule madam. Kama nini kamuulize? Tulia.
Muulize vipi mwanangu? Unamjua mtoto wapi?
Nishangaa. Nitaka kwenda kumjua amba.
Yule demu ndio yule wanangu. Ndio yule yule.
Mimi nawaambia yule demu yule yule. Sasa vipi itakuwaje sasa?
Ama ni mchawi yule.
Mimi sielewi.
Jamaa kiukweli nashangaa sana. Kinachoshangaza ni njia ni moja. Yule demu kafikaje pale?
Sasa nini sasa kipatie sasa?
Yule demu atakuwa ni mchawi, sio kirahisi hivi mwanangu. Njia ama mnaona njia nyingine nini?
Hakuna njia.
Ni njia nashangaa tutamuona.
Atakuwa kafikaje pale?
Ndio nashangaa hapo wakuzi.
Hapa cha muhimu jamaa kwa makini na yule demu. Yule demu sijamwamini kabisa mimi. Twendeni.
Nini basi?
Atuongoze mwanangu. Wakuzi vipi babu?
Hi.
Wewe. Udemu si ndio huyu?
Ndio huyu.
Jamaa, yule demu namuelewa vipi nyinyi?
Mimi sielewi kitu.
Mimi namuuzauza tu.
Haiwezekani. Yule alionyesha njia yule.
Ndio huyu.
Kivyovyote yule demu ni mchawi. Ah! Vipi babu?
Nini?
Amepotea.
Yule demu hayuko pale.
Njoo hapa, njoo. Njoo.